Moja ya vitu ambavyo shule zetu zimeamua kutudanganya au elimu yetu imeamua kutudanganya ni kutuaminisha kwamba bila elimu inawezekana kuna vitu usifanikiwe navyo. Lakini kiuhalisia tulipofika ni kwamba elimu inawezekana ikakusaidia kufanikiwa, lakini vile vile isikusaidie kufanikiwa. Kwa sababu mambo makubwa au watu ambao inaonekana hawafanikiwi kirahisi kiuchumi ni watu ambao inawezekana wakiwa wamesoma. Na sababu kubwa ni kwa nini? Kwa sababu wanakuwa na matarajio makubwa. Tunazungumzia higher expectations, matarajio makubwa zaidi ya kile ambacho wamekibeba. Ukimuuliza kijana ambaye yupo chuoni, inawezekana ukimuuliza kwamba kazi ambayo atatamani aifanye, anatamani ilenji kwenye kiasi gani, atakutajia mshahara ambao hata ambao waliopo kazini hawapati huo mshahara. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ni kwamba wasomi wanashindwa kuwa na wanakuwa na option nyingi. Wanakuwa na option nyingi, na wakati fulani wanajifariji, wakati wanasoma anasema hata nikishindwa kitu fulani basi nitaenda kufanya kitu fulani, kitu ambacho ni hatari sana kutengeneza options. Vitu ambavyo nimejaribu kuvifuatia ni kwamba kwa mfano mtu ambaye let's say amemaliza darasa la saba, huyu yeye hana option ya aina yoyote. Yaani hana option yoyote kwa maana ya kwamba nikifeli kitu fulani basi mimi nimekwisha kufeli. Sasa wasomi wengi wanakutana na vitu vya kufanya. Sasa katika kukutana na vitu vya kufanya wanavifanya kwa namna ya uziada. Yaani wanavifanya kwa namna ya uziada. Kwa hiyo hata kama amekutana na fursa nzuri, yeye ataifanya kwa namna ambayo inaonyesha ni kitu cha ziada. Kwa hiyo kitu chochote ukifanya kwa namna ambayo ni ya uziada huwa hauwezi kuleta matokeo makubwa. Lakini ukifanya kwa namna ambayo unaamini kwamba hiki ndicho ambacho kinaenda ku build my wealth, that's what that is going to explode. Now that's what is going to make you rich. That's what that is going to create wealth. Kwa hiyo hakikisha kama umepata fursa ya namna fulani unaifanya kwa nguvu zako zote, unaifanya kwa maarifa yako yote, kwa sababu you never know. You never know. Inawezekana hiyo ndio ikawa ndio safari yako ya kufanikiwa. Kwa hiyo usitengeneze option nyingi sana unapokutana na fursa ya aina fulani. Wewe kama msomi usitengeneze fursa, usitengeneze option nyingi sana. Kwa mfano, let's say you are a teacher, then umekutana na fursa ya kufanya business fulani. Umeifanya, wakati unaifanya hauifanyi kwa namna ambayo ni bora, hauingizi maarifa mapya, hautumii teknolojia mpya ambazo zimeibuka, kwa sababu unaamini kwamba hata kama hii business ikifeli, basi mimi inawezekana nikaenda kwenye ualimu. Let's say wewe ni umesomea mechanics. Kwa hiyo unaamini kama umeingia kwenye kilimo na kinakulipa vizuri tu, hautaki kufanya kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu unaamini hata kama hicho kilimo kikifeli, basi wewe kuna siku utapata kazi ya mechanics. Na hiki ndicho ambacho kinawafelisha watu wengi. Lakini nenda kwa mtu ambaye ni standard 7 graduate. Huyu unaweza kukutana naye, yeye akiamua kustick kwenye kilimo, he has got no option. They have got no option. Kwa maana kwamba they know if they fail in that sector, then they have failed their whole life. They are failing themselves. They have got no any other option. Kwa kama wakifeli kwenye kile kilimo, they wamefeli kwenye kila kitu. Kwa hiyo they strive much, wanafanya kwa namna kubwa, wanafanya kwa nguvu zao zote, kwa sababu wanaamini kwamba wakifeli hapo wamekwisha kufeli. Sasa shida yetu wasomi ni kwamba tunafanya vitu kwa namna ya uziada. Watu ambao wameamua kufanya vitu kwa namna isiyo ya uziada wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wameamini kila wanachokifanya na wakakifanya kwa ubora mkubwa, na wakaamini kwamba katika kukifanya kwa ubora mkubwa basi inawezekana hapo kesho kikaleta matokeo makubwa zaidi ambayo yanaweza kuwafanikisha na kuwaweka kwenye hatua nzuri zaidi. Hebu niambie wewe unafanya vitu kwa uziada au unafanya vitu kwa uziada kwa maana kwamba una options nyingi, au unafanya vitu au unafanya hicho unachofanya na ukiamini kwamba hicho ndicho kinaenda kukulift, hicho ndicho kinaenda kubreak hiyo poverty line, hicho ndicho kinaenda kukufanya wewe uwe the first champion kwenye in your family. Hebu niambie, kwa sababu familia zetu mara nyingi tunazotoka zinatutegemea sisi kwa kiasi kikubwa. Kwenye jamii za Kiafrika watu wengi wanaomaliza masomo yao hasa wana graduate vyuo vikuu, familia zinakuwa zinawaangalia wao, zinataka kujua wanaenda kuleta nini on the table. Wanaamini kwamba ukishamaliza wewe basi unaanza kuearn pesa. Hawaamini kwamba wewe ukishamaliza unaanza tena hustling. Hawaamini hicho kitu. Sasa why don't we bring the difference kwenye vitu ambavyo tunavifanya? Kwa Ninachotaka kukwambia ni kwamba familia zinakutegemea, jamii inakutegemea, na una kitu ambacho dunia inataka kuona. You have something that the world needs to see. You have something that the world needs to benefit with. Kwa hiyo you just display it, work on it, kisha iruhusu dunia ikutambulishe kwamba you are the one ambaye umeinvent hicho kitu. Then wait for the results, ambayo result yake ni kupata pesa nyingi. Have no option, work excellently. Fanya kwa nguvu zako zote. Usifanye hicho unachokifanya kwa uziada. Fanya kwa namna ambayo inakueleza kwamba hicho ndicho kitu pekee ambacho kinaenda kukufanikisha. Watu wengi ambao unaweza kukutana nao ukasikiliza stori zao za mafanikio, inawezekana vitu walivyovisomea hawakufanyia kazi na hawajawafikisha popote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu waliamua kustick na vile vitu ambavyo waliamini vitawafanikisha. Hawakutengeneza options. Let's say you have started car selling company. Then umeanzisha hiyo, then you are a teacher. Kwa hiyo unaamini nisipouza magari matano, hata nisipouza, hata hii biashara ikifa, mimi inawezekana zikatoka ajira, nikaenda kuajiliwa. Inawezekana nikaenda kuomba ajira kwenye private institution. No, you just strive kwenye hicho ulichokianzisha. Strive, find the modern ways to work on it, then see the results. This is my message today to you champions, to you champion. Work on it, halafu usitengeneze options nyingi kwa sababu zitakufelisha. Niandikie maoni yako hapo chini, niandikie umejifunza nini, niandikie umekuwa na options mara ngapi, umetengeneza options mara ngapi, ushuhuda wako kuhusu watu ambao hawakutengeneza options leo hii wako wapi. Kisha tukutane kwenye next video. Hakikisha umesubscribe ili uendelee kupata videos nyingi zaidi.